Teseka moyoni bado nawaza ahadi tulizopanga mara tujazitimiza. Oh, oh, mama, unaumia moyo. Oh, mama, yeah. Nachanganya na mateso nayoyapata juu yako, yani nusu kudata ungeniona navyoumia mwenzako. Sina amani, sina, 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 kila kukicha ni mateso.
Usitarajie kabisa hicho kitu.
Alifanya maamuzi muda mwingi, yaani hapa unaponiona mimi nimechelewa. Nahenda kitakachokutokea
Nini? Mkuu, tupe nafasi ya mwisho, hili jambo tutalitendea kazi ipasavyo.
Jumanne.
Sema mzee umeotea patamu. Nipangilie yule.
Mindo mandumba mandumba lile.
Sisi tumeajiriwa na serikali na tumekula kiapo, hatuwezi.
Dawa ulizompa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oe, Chindole. Chindole. Oe babu. Mbona kama hivyo eh?
Sasa mbona hivi mwanangu mpaka unapigana mapanga?
Sasa nakuita mwanangu, nakuita muda wote unielewi.
Si ulikuwa unanishtua taratibu banangu.
Haya poa, nisamee mwanangu. Hena mbili.
Sio shida, hebu chukua kwanza kiti cho ukae hapo.
Nikae tena mwanangu, mimi naenda kwenye mianze bwana.
Hebu chukua kigoda kile, mbona hivyo? Kile pale.
Unaishi?
Wewe chukua kigoda. Chukua baba.
Utazeeka mapema mdogo wangu. Nipangilie. Vipi?
Unajua baba, unajua nini? Yaani kuna kitu kimoja naumiza kichwa sana hapa.
Nini tena?
Wewe unajua kama mimi sina demu. Sema wewe unacheka, unachukulia kitu kawaida.
Ah, kwa hiyo wewe, kwa yaani umekaa hapa mwenyewe unajiwazisha ndio kwa sababu demu huna.
Chukulia rahisi rahisi hicho kitu.
Eh? Wewe ndugu yangu usipumbavu sasa unakaa kabisa hapa unajiwazisha tena unajiwazisha. Mimi najua jambo la maana, kumbe demu huna yani ndio maana yake. Ushamba huo.
Sema wewe unachukulia rahisi rahisi kwa sababu ya nini unajua? Wewe unaye vipi na ndio maana unaongea vitu kama hivyo.
Mwamwa ndugu yangu mimi Vivian naye. Ushaelewa eh? Si nilikuwa na shida na demu nimetafuta niko naye sasa hivi. Sasa wewe nashangaa wewe una shida na demu alafu unakaa hapo unajiwazisha mwenyewe. Isho unatafuta unakaa naye fresh.
Sema kitu kimoja. Huyo mtu nimemuona, lakini baba yake.
Unajua wewe Chindole unazingua.
Unaona mapenzi ya kizamani ujue. Eh? Ujue unazingua. Sasa wewe demu unamtaka. Tayari unaanza hujamwambia bado. Tayari unaanza kumwaza babake. Utakuwa una akili kweli? Wewe swala mfuate, mpangilie misondo mzee kisaka fresh afu babake ndo anafuata. Wewe sasa hivi unaanza kumwaza babake, usitaka uzozolo ndugu yangu, ujinga sasa unaanza kumwaza babake sasa hivi unamwaza. Mwenyewe hujamwambia. Ah, si ujinga huo ndugu yangu. Baadaye.
Poni ngoja. Hebu ngoja. Unamjua lakini yule mwenyewe au babake mwenyewe unamjua?
Nani?
Mzee Kindweku.
Huyu shoga yake Vivian huyu.
Kumbe unampata wewe.
Ah? Sema mzee umeotea patamu. Nipangilie yule demu, niambie. Imekuwa kwaje ba?
Sijamwambia chochote ila babake mimi ndo namheshimu baba.
Yaani ukishamtaka mwanamke unamwendea kwanza, unampangilia misondo, akisaka fresh habari ya baba baadaye. Alafu nikupe siri moja sasa ndugu yangu. Yule pale anakaa na babake tangu kitambo. Ushaelewa? Yule mamake ashavutaga muda sana amekufa. Ushaelewa? Kwa hiyo ni babake yule ndo anamuona kama jicho lake. Kwa hiyo yani ndio uzito upo, lakini kidogo anafanyaje? Anamuelewa elewa kwa sababu yule yuko mwenyewe pale. Ushaelewa? Kwa hiyo ninachokushauri ndugu yangu, wewe mfuate, mpangilie misondo akitaka fresh habari ya babake baadaye, sio sasa hivi.
Sio kirahisi namna hivyo.
Sasa unafikiri unafanyaje njia rahisi?
Sio kirahisi namna hivyo.
Njia rahisi iko wapi? Hiyo tu, wewe mfuate, mpangilie mzee akisaka fresh, wewe ndo habari ya baba baadaye, sio sasa hivi.
Okay, basi tufanye aishi. Nifahamu, tufanye aishi. Sawa.
Basi ndio hivyo, fanya hivyo.
Wewe sasa tunaenda zako wapi? Maana nimekuona uko na panga. Na panga
Mimi naenda kwenye mianzi mzee mwenzangu, nashangaa umenipa kigoda. Mimi naenda kwenye mianzi sasa hivi.
ungeipata hii habari?
Sema na wewe unayumba. Unakaa kabisa unajiwazisha ndugu yangu, unakosa raha eti sababu demu una. Alafu tena ushamuona.
Ndio hivyo.
Wewe mpangilie misondo akisaka fresh habari ya babake baadaye.
Yamekwisha baba, wewe nenda kwenye mianzi. Sawa? Niache nifunge zangu mlango, nije kwangu.
Kwa hiyo unanifukuza mimi.
Sio nakufukuza wewe, si uende. Fanya uende.
Unanifukuza. Kwa hiyo unaona fala sasa hivi. Sasa Mungu we chonde akakataliwe chindole anakwenda huko.
Baba.
Wewe sasa fanya hivyo, sema mida mida fulani sisi tutakutana.
Haina shida baba.
Mimi tena niende kwenye mianzi kwanza.
Wewe nenda baba.
Sema ingia taratibu, yule sijasikia chochote kuhusu yule demu, usikufiche. Yaani yuko fresh, sijasikia aina, yaani sijasikia skendo yote hapa kijijini. Kwa hiyo muingilie vizuri mzee.
Poa mama.
Oh, mimi naenda. Poa baba. Poa.
Mwanamke na mwanaume. Sasa ukiangalia hapa tuko wawili, wewe na mimi. Kwa nini tusikae tukabadilishana mawazo kidogo?
Ah, samahani kwa saizi niko busy kidogo.
Bwana sio hivyo bwana. Tuongeongee kidogo angalau.
Kukaa tu. Yeah.
Vipi lakini fresh?
Poa, habari yako? Poa.
Safi samani.
Bila sana.
Usije ukaona kama nakuuliza sana maswali, una boyfriend?
Sina.
Sijui ile nini mchumba, mchumba sijui hivi.
Sina.
Safi sana hiyo. Namshukuru Mungu sana kwa kilichoweza kutokea mpaka sasa hivi. Unajua nachoweza kufurahi kitu kimoja tu kwamba ulivyo wewe na mimi ndivyo nilivyo. Kwamba wewe una boyfriend na mimi sina girlfriend. Lakini naamini wazi kwamba Mwenyezi Mungu ametuunganisha. Tuweze tukawa pamoja yani.
Kuna uwezekano basi tungekuwa pamoja, nataka uwe kama wangu hivi ikiwezekana.
Mke tena?
Kwani kuna tatizo?
Kwa hiyo wewe umetoka huko kote ulikotoka ukaona. Sasa sikia nikwambie kitu kwanza, na ndio maana nilikwambia toka mwanzo sihitaji usumbufu, nataka nifanye kazi kwa wakati.
Sina maana kukuchosha. Yeah. Nachokiongea mimi ninamaanisha kutoka ndani ya moyo.
Wewe kaka, sikutaki.
Sawa, sina shida. Lakini nataka utambue kitu kimoja. Katika watu wote ambao utakaoweza kuzunguka,
Watakuja watu wengi sana ambao wenye malengo mazuri ya kumtoa nyoka zaidi ya mimi Mr. Chindole.
Sindole. Naomba msaada. Nisaidie. Nisaidie. Naomba msaada, nisaidie. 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 Msaada jamani. Msaada, nisaidie jamani, nisaidie. Mungu wangu nisaidie.
Patisha hapa kwanza, patisha kwanza.
Mimi sijui, Mungu wangu, nitafanya nini mimi Mungu? Sijafanya chochote. Sijafanya chochote. Sijafanya chochote. Vivian, mbona achelewa kupokea simu? Vivian. Salama. Vivian. Nina tatizo Vivian. Ndiyo Vivian, niko hospitali. Chindole Vivian, naomba nisaidie rafiki yangu, naomba nisaidie. Sina msaada mwingine zaidi ya wewe Vivian. Niko mwenyewe tu Vivian. Sina mtu wa msaada Vivian, naomba nisaidie rafiki yangu. Ndiyo Vivian. Jitahidi, ndiyo mpigie, ndiyo Vivian, naomba nisaidie Mungu. Naomba nisaidie Vivian. Aya, asante Vivian. Sawa, asante Vivian. Dokta. Samahani dokta, habari za saizi?
Sawa.
Samahani dokta, nilikuwa namuulizia mgonjwa wangu anaendeleaje?
Cha kwanza ni kutoe hofu.
Ndio dokta.
Mgonjwa wako anaendelea vizuri.
Ndio dokta.
Ila inabidi kuandikia kuna dawa inabidi ukanunue hapo dukani mara moja. Mara moja.
Ndio dokta. Lakini dokta,
Hebu tulia baba. Tulia baba. Jamani.
Sijafanya chochote.
Tulia kwanza. Jamani. Tulia. Hebu niambie hasa tatizo hasa ni nini mpaka sasa hivi mko hapa?
Nilikuwa zangu nafua kidogo, akatokea Chindole akaniuliza unaweza nikakaa? Mimi nikamwambia ndio, unaweza ukakaa. Kilichofuata Chindole kiukweli shemeji alinitamkia mimi neno la kunipenda. Kiukweli shemeji, sikuwa tayari.
Chindole ana hisia za mapenzi sana juu yako. Eh? Sasa faida yake iko wapi? Eh? Mwenzio
Mhudumu wa Chindole, nakuhitaji ofisini mara moja.
eh?
Ee Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie. Amke Chindole, nakuomba uamke Chindole. Kweli ninaamini una mapenzi ya dhati kutoka moyoni. Naomba uamke, naomba uamke Chindole. Naamini kweli unanipenda, nami pia nakupenda. Dokta, dokta.
Sasa hivi ninawaruhusu muende nyumbani. Ila zingatia dawa tulizompa, akumbuke kumeza.
Ndio.
Naomba kuzingatia masharti.
Ndio.
Mnaweza mkaondoka.
Asante dokta.
Haya.
Tunashukuru, asante sana dokta.
Haya.
Asante.
Jemima, vipi tena?
Samahani baba.
Kwa nini unarudi muda huu?
Naomba nisamehe.
Ah, samahani sawa, huko vizuri.
Niko vizuri, samahani baba.
Jemima. Ah. Yaani jamani hao watoto wa siku hizi hawa maisha, yaani maisha yao ni sio kwa kuwaje. Yaani ama kweli maana yake hapa namkumbuka hata mke wangu. Lakini siwezi maana yake ni nikafikiria sana kuhusu nini maana Mwenyezi Mungu sio maana ni hana makosa. Kila ambaye kama Mwenyezi Mungu Basi ndio yeye kaamua kupanga. Lakini sasa Jomini, kwa nini hii tabia yake hata sijawahi kuiona hii namna.
Hapa mimi ndo nyumbani kwangu. Sasa kama ukajisikia kwamba leo niende zangu nikamwangalie mgonjwa, sio shida.
Asante, mimi nashukuru. Niseme kwanza nashukuru sana, maana kwa ile hali uliokawa nayo ilikuwa ni yani ilikuwa inaninyima amani sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kufikia hatua hii ya leo. Unarudi hospitali huko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia kwanza nikuondoe shaka tu kwamba mawazo yako na ya kwangu sasa yako pamoja, yaani nachomaanisha hata mimi pia nakupenda sana Chembele. Hivyo
Unajua sio nini? Sijaelewa. Yaani hapa yaani unachokiongea kwamba unamaanisha au ndio vile tu unaondoa ndoa nini ile ili na mimi nijisikie vizuri.
hivyo, yani wewe ondoa shaka, nachokizungumza kiko moyoni. Kiukweli nimeamini kwamba una mapenzi ya kweli Chembele.
Yaani unajua hapa, yaani siamini amini hivi.
Hivyo amini.
Nashukuru sana kwa sababu da. Acha tu yani. Sikutegemea kabisa hichi kitu.
Ndugu yangu, pole sana kwa matatizo.
Unajua
Ila sasa unajua mwenzio nafikiria bado sipati picha. Kwanza yani ilikuwa kuwaje mpaka ukafikia huko kwenye hali hiyo?
Babu, mapenzi babu. Unajua nini? Nakumbuka ile siku hapa uko zako na panga ukaniambia kama unaenda za kunyimia zile.
Ehe, ndio hiyo siku nakumbuka.
Mimi nikakwambia naingia zangu mtaa hivi, nikachomoka zangu.
Ndio.
Nikaingia zangu wapi? Mtoni. Nimefika zangu mtoni, bahati nzuri yule mtoto sinamkuta. Nikavuta hisia nikasema kwamba mshikaji ameniambia vipi nifunguke.
Yes, ukakomewa na mume wako mzee. Yes.
Nikafunguka. Mtu mzima nikalopoka. Nikajibwatiza. Nikasema nilivyojua. Umeona? Kilichotokea sasa. Mtoto sikawaka.
Hiyo ndo kawaida yao ujue wanawake. Yaani ile papu ile faster faster tu ile nini kusema kubali. Sio kwa wanawake wa sasa hivi.
Kwa hiyo hiyo ndo kawaida yao. Baada ya hapo.
Lakini sasa baba ile kuniambia neno lile kama yeye anitaki, kilichotokea pale. Yaani jikuta kwamba mwili wangu hauko poa yani. Yaani mwili umenyong'onyea nyong'onyea, umechoka hivi, umeona? Yaani muona nienda mbio, afu nikajikuta ghafla ni sina nguvu kabisa yani nikadondoka yani. Umeona, nikadondokea kwenye maji. Yule ndo ananihadisia kwamba yeye nimedondokea kwenye maji, yeye ndo akaja zake kuja kunitoa hapa. Baada ya kuja kunitoa, bahati nzuri anapita mshikaji ndo akamsaidia kunitoa kwenye yale maeneo yale. Umeona? Nikachomoka au akanitoa, wakaniondosha kwenye yale mazingira pale. Umeona?
Eh bwana.
Kwa hiyo ndio hicho mwanangu kilichonikuta. Kwa hiyo hata nilikuwa sielewi chochote yani.
Eh bwana, pole sana. Sema nini? Ndugu yangu, mapenzi. Mimi nayafahamu sana mapenzi. Hisia za mapenzi mimi nazifahamu. Mimi sikulaumu kuwa na hisia kama hizo. Ushaelewa? Sikulaumu. Sema sasa inatakiwa ujitahidi kuzicontrol baba. Ushaelewa? Yaani ulichokifanya wewe hicho. Sawa na umedandia treni mbele afu juu na kushuka, mwisho wa siku tunakuzika. Ushaelewa sijui? Hisia baba, mapenzi mwanangu hawaingii kifala namna hiyo. Chunga. Chunga mzee.
Sema kitu kimoja. Wewe unaongea tu ujue ile ilitokea. Laiti kama lingekuwa limekutokea wewe, da, au usingeongea, ungekaa kimya tu baba.
Mimi nakupangilia mzee.
Yaani ungekaa kimya.
Mimi ndio maana nasemaje, yaani sio kama siheshimu hisia zako. Ushaelewa? Mimi hisia zako kweli ya nini? Kama mpaka hapo si najua kabisa kama kweli mzee umefanyaje? Umefloat kwa demu. Sema sasa ndo uchunge sasa.
Sema kitu.
Ushaelewa?
Mtoto sasa amekolea sasa.
Hapo hilo ndo neno.
Inakuwa hamna shida tena.
Hapo sawa. Hapo sawa. Hapo ndo ilikuwa tekniki nini mzee? Hapo ndo ilikuwa tekniki demu akubali.
Jemima. Jemima.
Abe baba.
Hebu njoo hapa.
Be baba.
Mwanangu Jemima. Hivi ni kitu gani ambacho jana umenifanyia?
Baba, kwanza naomba nisamehe sana kwa kilichotokea jana. Najua sio kawaida yangu kuwa vile. Ila baba, nilipatwa na matatizo babangu. Katika safari yangu ya kwenda kufua mtoni, nilipatwa na matatizo. Kuna mtu alidondoka baba.
Kwa hiyo wewe ulikuwa daktari?
Hapana baba, ila huyo mtu ni mwenzi wangu baba.
Unamaanisha nini?
Yaani ni mchumba wangu.
Sasa ni mchumba yupi ambaye mimi simtambui hapa? Jemima, sikiliza. Tambua mimi baba yako sihitaji masiala. Na usijivunie kwa kuwa wewe uko peke yako. Mwanangu nakupenda sana. Lakini huu ujinga ambao umeufanya sijaupenda. Yaani unanitamkia ni mchumba hivi hadi mimi ya kuwa simtambui? Eti na mchumba wangu. Jemima. Kwa hiyo labda unaegeshia ukweli kwamba huyo mtu ambaye unamzungumzia ni kweli unampenda?
Ndio baba, na ndio maana nimekuja kukueleza hili.
Sasa sikiliza. Huwa sitaki ubabaishaji. Napenda sana mwanangu, hivyo ulivyo umejiona tayari umeshakuwa, lakini usio unakaa hivyo labda unavyotaka wewe, hapana. Naomba wewe kijana uje naye hapa ili pafikie pahala tutambulishane, maana ni kisheria na ikibidi, manake yani sio muhimu mnataka kuzidi tu, hapana. Nataka manake yani upitishwe hotuba mara moja.
Kweli baba.
Sawa? Wala usio na wasiwasi mwanangu. Kama ni kweli mwenyewe umelizia, basi wala usio na mashaka. Mlete kijana nimuone, haina shida.
Asante babangu kwa kweli kama umelizia, nakushukuru sana babangu.
Kwanza nashukuru na vile mimi ulivyoeleza kwamba umepata mchumba. Na dhamira yangu mimi kwamba nilishapanga, yani nilishaahidi kwamba kama ungepata mchumba basi maana yake yani ni ndoa moja kwa moja, haina kuchelewa.
Asante baba, nashukuru sana kwa kuridhia maombi yangu babangu.
Kwa sababu hata mimi mama yako wakati ninamhitaji kipindi hicho, wazee waliniita, tukaongea, tukafikia mwafaka, tukapitisha taratibu zote ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo mwanangu, wala usiwe na wasiwasi, kuwa na amani na ikibidi manake yani kwamba baada ya kumleta hapa huyo kijana, mazingira yatakaa sawa, mtaendelea ni kuwa na mazingira yenu kama kawaida, lakini baada ya mimi kumfahamu, sababu kama hivi yani siwezi fahamu, unaweza katoka hapo na ukajua.